Bwana, mimi nataka.
Unisikii ninachokwambia? Simesema uniache? Kwani mimi nikiwa niko vizuri kitu kama hiki huwa mimi nakunyima? Si unanielewa hali yangu? Kwa nini sio muelewa sasa? Au niondoke nikuache mwenyewe muda? Kuwa muelewa basi. Ah.
Draw ya Super Royal Sports ambayo ilichezeshwa balozi wetu Abigail Chams siku ya Julai 5.
Kwanza sikuamini na nijisia faraja sana. Nakumbuka nilikuwa ninaona mechi ya Ujerumani. Kwanza nililala bila kula na nililala bila kuoga pia, nikiwaza ni kweli hili jambo ni la kweli.
Unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi ni mfanyabiashara wa nafaka.
www.pmbet.co.tz. Kupitia hapo unaweza ukaweka bashiri zako, huenda wewe ukawa mshindi wa draw ijayo.
Unajua wewe Brown ni mvivu sana.
Nazingua kivipi?
Yaani wewe mikazo ya kukesha wewe huwezi.
Ah. Kwa hiyo uamini kama jana nilikesha, si ndio?
Sidhani kama ulikesha jana wewe.
Jana nilikesha kinyama yani. Kimbiza sana na hakuna siku ambayo nilipata pesa kama jana.
Ah.
Yeah, yani bondeni nilikimbiza kinyama abiria kama wote mshikaji wangu. Mimi si unajua zangu. So sina muda wa kulemba yani, si unajua? Oya. Mama yako yule.
Wewe umemhitaji huyo?
Si mama yako yule? Madam yule. Madam boss.
Wewe bwana usichokijua sasa. Sawa. Yule sio mama yangu, sio madamu wangu. Mwite mchumba wangu.
Wewe sikaje uongo unatupaka sana.
Kama yule upige wapi?
Ah, hapana. Hilo sio kweli. Yule hayuko hivyo kabisa. Kwa jinsi mtaani hapa anavyoheshimika, hapo umetuongopea.
Nyie mnabisha nini?
Hapana bwana, sio kweli.
Eh, sio kweli. Wewe unabisha nini?
Mimi nabisha. Uwezo kuwa na mtoto mzuri kama yule bwana.
Sikiliza sasa niwapange. Sawa? Yeah. Mimi yule nimepiga. Tena nimepiga kisawa sawa. Sio unanielewa? Yaani nimetindua kiasi kwamba yeye mwenyewe ameelewa. Unajua nimempataje yule? Yaani yeye mwenyewe shobo zake tu. Siku moja nimembeba na kwambia akaanza kunisifia, oh wewe mtanashati mzuri unanukia, nikasema kwa ndani kwa ndani, huyo ndo Ramio aisee. Oya, juzi kati hapa simekumbuka nilipotea masaa 4 hivi, afu nikarudi na hela. Siku nilienda kupiga show. Oya, nimetindua vibaya mno. Afu mimi nilikuwa nafikiria na maajabu. Hamna kitu kitandani gogo mpaka nianze kumfundisha mimi, oya kaa hivi kaa. Oya, unajua
Kila siku
Sikilizeni.
Hapo mieusho kweli kweli. Ah, ngoja tulie.
Sasa wewe umewezaje? Kwa sababu yule madam tunamheshimu sana hapa maskani. Na sio madam peke yake, mpaka mume wake ni mtu ambaye tunamheshimu sana. Wewe umewezaje kutembea naye? Umewezaje kumpiga? Eh? Kaka, hebu tuambie.
Wewe Brown wewe, heshima kwako. Si unanielewa? Yule hamna kitu. Yaani mimi mwenyewe Brown nilikuwa namheshimu kama unavyomheshimu wewe. Ila alivyonipa upenyo tu mara moja. Ah, mimi mwenyewe nikaelewa kumbe hamna kitu, chai ya rangi. Yaani jiko la kuni kila kuni inaingia. Yaani wewe mwenyewe ukikaza, haki ya Mungu anakupa.
We, wasema kweli?
Eh. Sasa nyie endeleeni kumheshimu hivyo hivyo. Mchukulieni madamu hivyo hivyo. Ila mimi kwangu yule mchumba tu.
Da. Basi mimi mzee wangu niko na mheshimu kinyama yule madam. Kumbe mtu wenyewe sio. Basi mimi nitafanya hivyo.
Si mnanielewa eh? Msiwaogope hao watoto wa kishua wamefungiwa ndani, wana shida zao. Si mnanielewa? Yaani inabidi mkipata nafasi ile.
Yeah.
Pigeni. Yaani mimi sasa hivi huyu apindui. Hata nikitaka kesho.
Shule inayofunza mema na mabaya dunia, wajuaji na wapumbavu wa Mungu dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wa Mungu. Hey. Yeah. Hii ndo dunia bwana. Hey. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, Takufa kwa mawazo, jamani, msione nalewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amani, umefuata nini hapa?
Nimekufuata wewe Sofia.
Amani, unanifuata mimi? Tunahusiana nini mimi na wewe Amani? Mbona kunitafutia matatizo? Sikiliza. Hapa nyumbani kwetu haparuhusiwi mwanaume yoyote kugusa. Na kama ni kazi, nilishaacha tangu juzi nilipotoka nyumbani kwako. Na kama ni hizo hizo hela baba, baki nazo, sikudai. Sitaki ukanyage hapa nyumbani kwetu. Tafadhali ondoka.
Ah, Sofia unachekesha sana. Sofia, kuna mambo mengine usipende kuchukulia rahisi kama ambavyo unavyojua wewe. Kumbuka kwamba Sofia na Amani tayari wameshaonana. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo mimi siwezi kukubali tu eti kirahisi rahisi tu hivi, eh? Tuachane tu namna hii. Hapana. Alafu unajisahau sana. Kuna majukumu bado yanaendelea kule Sofia nyumbani kwangu, inabidi uendelee kuyafanya kama kawaida. Na katika hili mimi sina masiala. Na ndio maana nimeamua kuja nyumbani kwenu moja kwa moja. Na niko radhi leo hii hata kama kitoka mamako mzazi nionane naye nimwambie kwamba mimi na wewe tumeshafanya kitu Sofia.
Amani, Amani. Amani tafadhali, acha basi kunifanyia hivyo mwenzako.
Yaani kitu ambacho ukifahamu Sofia, kwanza leo mimi nataka nikutane na mama yako ili nimueleze kwamba Sofia umeshaanza kufanya michezo michafu na umeshaduu na mimi. Kwa hiyo hilo litakuwa ni jambo jema sana, na natamani haya mambo yote leo yafanyike hapa kwenu.
Amani, mama yangu yuko ndani, tafadhali. Sitaki asikie ujinga wako unaoongea hapa. Na kuomba uondoke kabla sijakupigia kelele za mwizi.
Yaani Sofia, mimi leo unitie kelele za mwizi? Ha? Unajichanganya wewe. Alafu kitu ambacho ulikuwa ukifahamu kwamba mimi ni mtu ambaye nafahamika. Kila mtu anajua kwamba mimi ni mtu safi, ni mtumishi wa Mungu. Majirani wote kona zote za hii mitaa zinanifahamu mimi ni nani. Kwa hiyo unakuja nyumbani kwangu lini?
Wewe utanitafutia matatizo mwenzako. Utanitafutia matatizo. Wewe Sofia, maana bado tu. Nenda Amani.
Ehe, niambie utakuja saa ngapi?
Kesho nitakuja asubuhi.
Usije uone.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Ino dunia.
Kilichonileta hapa leo ni kitu kimoja tu. Nahitaji kujua huyo rafiki yangu ni nani.
Manyanya, mimi naomba tuzungumze.
Naomba tuongee tu tuyamalize, kwa sababu hata kama nikikwambia ni sawa sawa tu tunaenda kuongeza tatizo. Naomba tu nisikilize.
Sidhani kama kuna kitu chochote naweza nikaongea na wewe sasa hivi. Hakuna unachoweza kunishawishi. Ninachohitaji kujua ni kimoja tu. Ni nani rafiki yangu uliotoka naye?
Mungu, nimefanya makosa. Naomba basi tuongee tuyamalize. Naomba usiwe hivyo basi.
Wewe unamficha? Unamtengenezea kinga nisimjue, si ndio? Mna ajenda yoyote asili ambayo unahisi mimi labda nikijua inaweza kuhatarisha uhusiano wenu? Ama ni kitu gani ambacho anakupa faida kiasi ambacho hutaki kuniambia nikajua, wakati tayari nimeshajua umetoka naye? So please, I don't want more trouble. Ninachohitaji ni moja tu. Nani?
Mimi hofu yangu ni kwamba unaweza labda ukaenda kufanya matatizo, ukaenda ukampiga, yani ukamfanyia chochote, alafu mimi ndo mwenye makosa, yeye hahusiki. Ni kama tu mimi nilimforce kwa ujinga wangu.
Hutaki, sio?
Manyanya.
Okay. Moja. Mbili.
Jordan.
What? Ha.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea.
Manyanya.
Inanikunja inanipinda pinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani.
Shikamoo baba.
Shikamoo mwenyewe kama matusi ya kwenu. Wewe unaniamkia mimi unataka kuninyima nini? Alafu sikiliza nikwambie. Unajua toka natoka huko nilipotoka na kuja huku, akili yangu yote nakufikiria wewe. Yaani wewe hujajua tu. Toka ile mara ya mwisho ambayo tumejipigia mipasi yetu mpaka leo, yani nimekuwa nakukumbuka sana. Yaani kwa kifupi nimekumisi. Alafu hamna kitu ambacho kinachoniuma kama matokeo ambayo yalitokea ile siku. Unajua mi katika mechi zangu zote nilizozipiga mara nyingi mimi ndo natokea mshindi. Lakini mara moja tu tena nikutana na mtu ambaye wala sijategemea. Alafu hata draw sijatoa, nimepigwa mimi. Kwa sisi ma midfield waga hatukubali hivyo vitu. Sasa kwa sababu leo mamako hayupo, kama vipi tutumie muda turudie ile mechi.
Penyewe baba, mimi sitaki kutahira. We siku ile si ni nani ulishinda we mwenyewe. We mtu nilikuletea kila kitu nikakwambia kunywa hii paka ukakimbia. Sasa saa hizi unaanza kuniambia sijui nini na nini, sitaki.
Nisikilize kwa makini. Wewe usichojua wewe ndo ulikosea ile mechi. Umeona? Yaani kitendo cha mimi kukwambia nishajipanga nimekuja niko vizuri, alafu wewe ukanigea na zile dawa zako, hapo ndo ulipoharibu. Na usichojua siku zote mshale uwe polini tu, lakini ukija mjini unakuwa mapambo. Malijendi wana mechi zao pia huko nchi za nje mpaka hapa ndani kwetu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi kama lijendi nakwambiaje, hii mechi inatakiwa irudie. Na tukishairudia basi mimi naamini kabisa saizi nakuwa mshindi.
Nimekwambia sitaki baba.
Mimi nimeshakwambia ulishindwa, bahati kiendi meendi kirudi ni pancha, sitaki. Kwanza uona na umebadilika, umebadilika wapi? Rutumbo ruko vile vile, angalia kitambi iko hapa. Bado nakuona una mafuta mafuta, halafu eti kinasema kimebadilika. Hujabadilika chochote. Mimi nilishakwambia nataka mtu mwenye nguvu, nikishaanza kupandisha vya kwetu nikitupa huku na yana nitupa huku na yana. Sasa wewe uweze, halafu unang'ang'ania kila siku unanisumbua. Nishakwambia sitaki. Na ukiendelea kuning'ang'aniza namwambia mama au najiondokea nyumbani.
Wewe, yani uondoke kwa sababu ya mechi? Wewe akili una kweli wewe. Na wewe mamako hata ukimwambia mimi siogopi chochote. Sasa sikiliza, nimekwambia hivi, hii mechi tunarudia au haturudii?
Siendi.
Una uhakika haturudii? Basi poa, hamna noma. Kuanzia sasa hivi kila mtu afanye mambo yake.
Baba, hizo ni nini?
Vipi? Si tumeshasema kila mtu afanye mambo yake? Nisikilize nikwambie. Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu.
Ah, baba. Ako sikatako kwa kukusuna nileteaga mimi.
Wewe nikuletee wewe, mimi sina mdomo au sina mikono? Oya, leo utakula kwa macho, uambuli chochote.
Ah, baba. Sasa unafananishaje katako kwa kuku na yale mambo baba? Si tunazungumuza.
Mama, kaa chini, acha tamaa, utakuja kuolewa.
Ah, baba usifanye hivyo.
Sikiliza nikwambie, ukiwa mchoyo usiwe mloo. Afu leo sasa viungo vya pilau umevitia kwenye makande. Imekula kwako.
Baba usimalize. Baba.
Wewe kama unataka kunifuata mimi chumbani, basi funga mlango.
Shule inayofunza mema na mabaya dunia, wajuaji na wapumbavu wa Mungu.
E bwana, kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka makao makuu ya nchi hapa ni Dodoma. Umejisikiaje kwanza pale ulipopata taarifa kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Najisikia furaha sana kwa sababu ni zawadi ambayo sikuitegemea kama itanifikia na mimi.
Mchezo gani umekuwezesha wewe kushinda hii?
Mchezo wangu pendwa ni Sevens and Fruits.
Ingia tu kwenye tovuti ya pmbet.co.tz na huko anza kucheza michezo ya kasino ambayo inapatikana huko zaidi ya 5,000.
Jamani mama, shida sio mimi, tatizo ni fundi. Ongea naye basi mwenyewe basi.
Halo. Naomba hicho kitambaa. Hicho hapo, hicho usikate hivyo. Nitakuelekeza jinsi ya kukata. Halo mama. Usiwe na shaka, mimi ndo nimemzuia ili nimalize hapa ondoke nazo. Sasa unavyosema kesho mimi nitakuwa niko busy sana kwa sababu nina mzigo mkubwa sana wa kushona sare. Kwa kesho sitopata muda kabisa wa kushona hii. Kwa ndo maana ina maana akiondoka hapa au ameshaondoka nayo kwa sababu nisikilize, kama watu wako wengi hapa nao pia wanasubiria nguo zao. Kwa hiyo pia ni mmoja kati ya hao watu pia. Kwa hiyo nimalizane naye aondoke, niwashone na hao wengine. Kesho sitopata muda kabisa wa kuweza kushona hivyo. Kwa hiyo atapoondoka nitaiweka pembeni ni deal na nguo nyingine. Ndio maana nataka kwanza anisubirie ili sawa, asante kwa kunielewa. Sawa sawa, haina neno basi. Sawa. Muona mambo madogo kabisa ya kuyamaliza. Niite fundi Jordan, mzee wa kushona nguo.
Unajua unanitafutia matatizo mimi. Tangia muda wote umenifungia humu ndani, tangia mchana mpaka saa hizi, afu unajifanya fundi. Eti mshona nguo. Sasa nguo yenyewe iko wapi? Mpaka saa hizi fundi yenyewe atakuwa kashafunga. Mimi narudi na nguo gani nyumbani lakini jamani, mbona nitafutia matatizo wewe?
Ukitaka kuondoka vile vile utapiga tena simu, nitaongea naye. Wewe utaanza kwanza kulalamika. Bwana mimi naondoka, mimi fundi wako huyu.
Unanichelewesha, naondoka, afu mimi nitachukua simu nitaongea naye tena. Bwana huyu aje kesho. Saizi nguo mimi siwezi kunania hapa, nimeshapigiwa simu saizi nataka niondoke. Namuelewesha, anakaa chini, anaelewa, basi tunaendelea. Sasa hivi kweli unataka kuondoka hata sijapata muda wa kuenjoy na wewe? Unaondokaje hata hujanipikia? Hujaspendi kukupata ni adhabu sana kama hivyo. Unaondokaje sasa? Hebu achana nayo basi tuendelee.
Wewe mbona upokee hiyo simu? Una haki zako tayari eh?
Huyu ni kuna mtu tu sitaki kumpokelea simu, achana naye.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda pinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa Mungu.